Hiya sababu najati fi dunya wal akhira, na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni sababu ya mtu kufaulu hapa katika maisha duniani na huko akhira. Qala ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, waman yattaqi llaha yaj'al lahu makhraja, na yeyote atakayemwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamfanyia wepesi katika mambo yake na kumpa matokeo. Bimaana ikiwa mtu anaishi katika dunia hii mambo yake hayaendi, basi amwogope Allah subhanahu wa ta'ala na amche, kwa kuwa Allah ametoa ahadi ya kwamba atamfungulia katika mambo yake na kuyaweka sawa. Wayarzuquhu min haithu la yahtasib, siyo hilo tu, bali Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa mwenye mruzuku katika njia asizozitegemea. Kwa hiyo yote haya ukitaka uruzukiwe pasina wewe kuchoka na katika njia usizozitegemea, dawa ni moja tu, mwogope Allah subhanahu wa ta'ala, utakuwa mwenye kufungukiwa katika mambo yako. Waqala aidan, na Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea anasema, innal muttaqina fi jannatin wa na'im, hakika wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumwogopa siku hiyo ya Kiyama watakuwa katika mabustani ya peponi, pia watakuwa katika neema zilizokuwa nyingi. Qala Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, anasema sahaba ambaye ni Ibnu Mas'ud, Allah amridhie sahaba huu, anasema nini maana ya uchamungu? Tunasikia tumche na tumwogope Allah subhanahu wa ta'ala. Je, mtu utamwogopa aje Allah? Kwa hiyo ametueleza akawa amesema ya kwamba attaqwa, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, an yutaa Allaha fala yu'sa, ni mtu kumtii Allah subhanahu wa ta'ala pasina kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana ni mtu kushikamana na yale yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kayaamrisha na kuachana na yale yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kayakataza. Wayudhkar fala yunsa, na vile vile mtu awe mwenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi na wala asiwe mwenye kumsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Wayushkar fala yukfar, na vile vile mtu awe mwenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala wala asiwe mwenye kumkufuru kunako neema alizomjalia. Kwa hiyo mambo haya matatu ikiwa utayakusanya katika maisha yako, basi bishara njema kwamba nawe ni katika wacha Mungu. Jambo la kwanza, umtie Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana utekeleze yale yote aliyokuamrisha yaliyokuwa ya halali, na vile vile uachane na yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kakukataza ambayo ni mambo ya haramu. Pia jambo la pili, uwe mwenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi, usiwe mwenye kumsahau. Na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ni aina nyingi, kuna kusema alhamdulillah, subhanallah, la ilaha illa Allah, astaghfirullah. Hizo zote ni katika aina za kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la tatu, uwe mwenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, wala usiwe mwenye kumkufuru kunako neema alizokujalia sawa na hali yako katika maisha yako.